Asalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa matoke ya nyama. Matoke haya ni matamu sana, ni rahisi kutengeneza. Makinikeni nami hadi tamati. Tahitaji tomato nyanya, tomato tatu hizi nimezigrate. Nimezigrate vizuri, alafu na mafuta ya uto robo kikombe ya kukangia. Tutahitaji dania msongo mmoja ambao nimekatakata vipande vidogo vidogo. Pilipili boga moja, capsicum, pilipili moja dogo nimekatakata size ndogo ndogo. Curry powder pakiti moja ndogo. Tutahitaji na kitunguu saumu kilichopondwa vijiko vitatu vya chai. Na hii ni tomato paste, tomato ya mkebe pakiti ndogo. Na hii ni kitunguu maji kimoja kikubwa nimekatakata pande vidogo vidogo. Hii ni pilipili manga ya unga nusu kijiko, robo kijiko cha chai, paprika nusu kijiko cha chai, dania ya unga coriander powder kijiko cha chai, chumvi nusu kijiko cha chai, pamoja na matoke ambayo nimeyachemsha, matoke nusu kilo nimechemsha na nyama robo kilo. Nyama nimetia tangawizi mbichi na chumvi, nikachemsha muda wa dakika 25 hivi, kisha nikatia matoke ndani yakaiva pamoja pia. Na mafuta ya uto kwenye sufuria tuyaache yapate moto. Tutamimina vitunguu maji vyetu, tutakoroga vizuri, tutaacha viive. Vikishaiva tutamimina pilipili boga, tutakoroga vizuri, tutaacha kwa muda wa dakika 3 pilipili boga nalo pia liive. Baada hapo tutamimina kile kitunguu saumu pia, tutakoroga vizuri, tutaacha pia kiive. Kitunguu saumu vikishaiva, tutachukua ile tomato ya mkebe, tomato paste pakiti ndogo ambayo tumemimina hapo ndani ya sufuria. Tutaacha ile tomato ya mkebe nayo pia iive na mafuta kabla ya kuweka tomato nyanya. Tutakoroga vizuri, kisha tutachukua ile dania ya unga, coriander powder kijiko cha chai tutamimina hapo ndani. Tutachukua na ile paprika pia nusu kijiko cha chai tutamimina hapo ndani, pamoja na ile pilipili manga ya unga robo kijiko cha chai tutamimina hapo ndani. Tutakoroga vizuri, tutaacha viive. Baada ya kushaiva tomato, tutatia ile chumvi nusu kijiko cha chai pamoja na ile curry powder tutamimina hapo ndani, na tomato yetu nyanya. Tomato nyanya tutamimina hapo ndani, tutakoroga vizuri mchanganyiko wetu, rojo la tomato tuache liive kwa muda wa dakika 5. Tomato zishaiva, tutachukua ile matoke yetu ambayo tumechemsha na nyama pamoja na nyama, tutamimina hapo ndani ya sufuria. Tutaanza na matoke mwanzo. Tutaweka matoke na nyama yetu, na mimi nimetoa supu kikombe kimoja nimeweka kando mwanzo, naangalia uzito wa hii supu ya tomato kabla niweke supu. Tutakoroga vizuri, changanya kisha nyama na matoke na ile rojo la tomato zote zimekuwa kitu kimoja, changanyikana vizuri. Ile supu kikombe kimoja siti yote nitaweka nusu kikombe, sababu matoke yakipoa pia yatakuwa makavu sana. Kwa hivyo takana kidogo yawe na rojo rojo, unaweza tulia na chapati ama wali ama hivyo hivyo ukavurunya. Kwa hivyo baada hapo nitaweka dania. Dania ileta harufu nzuri kwenye chakula pia na mapambo. Nitaweka na pilipili moja, pilipili buzi moja pia kwa ajili ya harufu. Alafu nimetia na ukwaju kidogo vijiko viwili vya chai, sababu ukwaju ni kiungo, inaleta ladha. Hapa matoke yetu ya nyama shaiva yako tayari hayo. Mayaona yavutia. Tutazima gasi letu, tutaandaa sasa. Hapa matoke yetu shaiva yako tayari hayo kuandaa mezani. Waweza kula mwenyewe kwa juisi ama waweza pia kutolea kwa mawali ama chapati ama ukala hivi hivi. Matoke yangu ya nyama nimeandaa kwa juisi baridi ya maembe, mango juice baridi. Natumai mtapenda mapishi yangu na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kuangalia video yangu. Kwaherini.